Pasi zako zilikuwa zinanogeshwa na kiungo kutoka miamba ya Lusaka, Zambia, Clatous Chota Chama, Triple C. Zilikuwa ukitoa hesabu zako za pasi kwa Chama ndo anakuwa amepiga pasi nyingi zaidi. Sasa hivi yuko kwa wapinzani wenu. Chama sio sehemu ya kikosi cha Simba tena. Watuambie sasa, zile pasi zako bado zitaendelea kupigwa ama zinahamia upande wa pili?
Pasi zitaendelea kupigwa tena zile kwa spidi ya SGR. Pasi za hatari. Kama jana ulipata bahati kuangalia, kama ulipata bahati ya kuangalia mashindano ya Euro, zile pasi ulivyoangalia Spain mpaka anapata goli la pili. Sasa Simba mara mbili yake kutokana na mwalimu tuliompata, Simba mara mbili yake ile spidi ya zile pasi. Chama anapiga pasi lakini pasi zake za msinzio. Sasa wachezaji tuliokuwa nao, tulioleta sasa hivi pasi zao za SGR. Kana kwamba mimi mwenyewe nitashindwa kuhesabu hivi ile kama ninavyohesabu kawaida, lazima niwe na mashine. Ikipigwa pale nimepapa, nimegonga, nimegonga, nimegonga haraka haraka. Mwishoni of time nikipiga makolokele tangu majibu yanakuwa yanapatikana. Lakini sasa hivi nitashindwa kuhesabu kwa kichwa namna hii, kwa sababu kipindi kile nikiwa na Chama nilikuwa nahesabu kwa kichwa, kwa sababu zile pasi zilikuwa mgando. Hizi pasi sasa hivi ni zingine kabisa za spidi za SGR. Timu lenyewe litakuwa linakwenda kwa spidi ya SGR. Hata sisi wenyewe mashabiki pamoja na wanachama Simba Sports tutakuwa tuna mwemko wa SGR. Kwa kweli hilo ndo naloongelea. Kazi na umri. Kikosi tulichokuwa nacho sasa hivi kina wachezaji ambao umri wao ni wa kucheza football. Kwa kweli kama mimi sasa hivi itakuwa ile mipasi iko mara mbili yake tofauti na ile mara kwanza, kile mara kwanza ile ambayo niko nayo na baadhi ya wachezaji ambao tumewaacha kipindi hichi kakaangu.
Safisha safisha ya kikosi sasa. Wachezaji 15 wameingia kikosini, kama nitakuwa sijakosea, kwa maana wa kigeni 11 na wengine walioingia. Mlikuwa Simba mnamtafuta sana mchawi, mnadhani mmetibu yale majeraha yenu yote ambayo yalikuwa yanawaandama misimu mitatu iliyopita,
Ndio maana yake hali ya kikosi kwa kweli kilikuwa zofolo hali. Wote tumeona mashindano ya kimataifa, uchezaji wetu tunaona kuna sehemu mchezaji anapasiwa kabisa mpira. Yani ukiangalia ile speed ya kina Chasambi, speed ya kina Chasambi propeller machine. Anaweza akatoa pasi lakini ukashangaa wale wanaopasiwa pasi ikawa kama mwendo wao, yani kama wangadu, yani kama wanajivuta. Lakini tofauti na sasa hivi asilimia kubwa walioleta wachezaji wetu ni wale wote wenye kasi za ajabu. Kwa sasa hivi mpira wetu utakuwa ni wa kisasa kama hivi unavyoonekana, wa kisasa zaidi na wa spidi ya ajabu na spidi ya hatari. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba zangu sasa hivi yamerudi, yametimia. Hii mnaposikia ubala ubwela sio kwamba masiala masiala yako pale pale, na hii naona tena ishakuwa tayari, feni tayari liko upande wetu, linapepea upande wetu. Hata wana Simba wenzangu wasipate tabu. Ukiwa na shamba ukipanda mkaa ndo zama za kuota sasa hivi mkaa. Yaani ile neema sasa hivi ndo maana yake neema ishakuwa kwetu.
kwamba unaota mkaa kwenye shamba?
Ukisema upande mchanga unaota mpunga, yani ile neema ishakuwa kwetu. Yani cheki tayari ishasainiwa. Tuna timu moja nzuri sana, timu moja ya kupambana na timu ya aina yoyote barani Afrika. Tumejipanga kisawasawa, tuko kamili gado, na ukiangalia hata sasa hivi wamerudi. Kama ukiangalia Nspopo Mweusi, Sensitus Magoli amerudi. Yuko kamili gado, anajiamini kisasa, yuko faa, yuko moto. Sisi wengine kazi yetu kubwa huku ni dua, tuna sala tukakaanga.
Sawa, baada ya matamasha ya Simba Day pamoja na wiki ya Mwananchi, tunaelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi kwa maana ya ngao ya jamii. Mashabiki wa Simba pamoja na wanachama mnatofautiana kwa namna kikosi kilivyosajiliwa. Wapo wanaokubali kwamba Simba inajengwa upya, swala la ubingwa mlisahau kidogo, lakini wapo wanaojinasibu kwamba mnakwenda kutoa ubingwa kutokana na kikosi mlichokisajili. Kwa upande wako sasa?
Kwanza awali yote kote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Swala la ubingwa anayejua ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua nani atakiwa bingwa, nani atakosa ubingwa. Lakini ukiangalia kwa kikosi changu jinsi kilivyosajiliwa mwaka huu, nimekuja kurudisha makombe yote ambayo niliyopoteza. Wachezaji wangu nia wanayo, sababu wanayo, kila kitu wanacho, wanajiamini idara zote. Na kama ulivyoona mwekezaji tajiri kijana sasa hivi tayari shughuli amepewa yeye mwenyewe, na ndio yeye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, yeye ndo kama yeye. Sasa hivi hatuna wasiwasi wa aina yoyote, shughuli yote yeye ndo yeye, kama kila kitu yeye ndo yeye. Na mara nyingi najuaga kabisa Mo Dewji Mo tajiri kijana hajawahi kufeli anapokuwa kwenye madaraka, na ndio maana hata alipopataga ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ile ya wakurugenzi tuliona miaka yote aliyokuwepo wetu, tumeona timu ilikuwa inaelekea wapi na ilikwenda wapi. Timu zote tuliziadhibu ile kisawasawa. Kwa kweli kama mimi sina shaka na yote. Nachowaambia tu wana Simba zangu ni watoe shaka. Cha muhimu tu kumweka Mungu mbele, kwa sababu mchezo wa mpira una matukio ya kikatili. Mchezo wa mpira kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu. Target ya wana Simba wote tunataka timu yetu itoke pale ilipotoka inakwenda pale tunapopahitaji. Na ndio maana tunakwenda kwenye nchi ya ahadi.
Ukiangalia hata Waji na Musa Moses hakubahatika kwenda nchi kwenye kwa Waisraeli, kwenda kwenye nchi ya ahadi. Bala Joshua kwa wale wanamjua ndio huyo anakwenda kwenye nchi ya ahadi na ndio tunaye. Wachezaji wetu wana quality aina yote, wana ball control, wana ball balance, wana ball technique, wana ball food, wana ball brain, wamekamilika idara zote. Hatujawahi kufanya usajili huu kama huu ambao mimi tangu nianze kujua Simba Sports tangu miaka hiyo. Fullback namba 2 naanza kupata akili, shavu la kulia alikuwa Daudi Saul Bruce Lee, tatu Kajole. Nikiangalia sijai kuuona usajili tuliofanya wenye quality ya juu kama huu hapa. Kwa kweli ni usajili mkubwa, ni usajili wa kishindo na ni usajili wa kisasa. Kwa sisi ambao tunafuatilia football, asikudanganye mtu. Timu inapokuwa kwenye quality ya hali ya juu lazima tuitapata matokeo. Hata miaka zamani, kwa wale tuliokuwepo miaka zamani, tunajua timu ikisajiliwa kisasa lazima unapata matokeo. Ligi yetu tunaona na hivi tena makosa ya kibinadamu hayapo tena. Goli likifungwa hilo goli kisawasawa. Hakuna tena kwamba goli linge nyavuni ilionekane kwamba sio goli. Sio leo kadi nyekundu inatoka siku mbili tatu imefungiwa, mara refa kafungiwa. Hakuna. Nachoambia na Simba wenzangu, kazi yetu kubwa sana sisi iliyobaki ni dua, tuna sala tukakaa.